Hospitali ulijipeleka hospitali mwenyewe?
Mi nilifika nikaenda na mabroni. Kwanza nimeshukuru sana hata wewe unaona venye tumetokea tu hapa ukakataa nilipe pesa za hosi ukanilipia. Nimeshukuru sana. Kwa umenilipia pia, asante sana kwako.
Lakini ni lazima kusapotiana. Unajua mimi ndio nilisababisha hiyo ikafanyika. So ni lazima ningeshughulika kidogo pia mimi.
Wewe umekuja kama malaika, unaona? Mungu, unajua Mungu anafanya na njia mingi. So aliona mi venye niko mromantic, demu hakuna kitu anakosa, kila kitu nampea, unaona? Alafu wewe ndo Mungu akakutuma. Hapo ulikuja kama malaika bro. Kabisa.
Nikakuja kuharibu ndoa ama si ndoa, ni uhusiano.
Sikia, usiseme tena eti uliharibu. Hapo ndo utanikasirisha mimi.
Watu wananiambia mimi naharibu ndoa za watu.
Sasa nimekwambia moja, pia wewe ni mtu umezoea hizo maneno. Si ya kwanza ulikuwa umepost, unaona? So ni vitu umezoea. Hao watu achana nao mtu wangu, ama ni aje? Umenifanya nikaumia mbele ya watu mimi nikalia. Umenifanya mimi nikaumia mbele ya watu mimi nikalia. Sikudhani kwamba ushanitenda, nilidhani kwamba ushanipenda, na nyimbo nzuri mimi nakuimbia, ipo siku itakufikia.
Na mkono ulikuwa umeumia mkono, hebu nione. Hapo haukuumia sana mkono.
Mkono imeanza tu kupona, iko fine.
Lakini pole bro.
Hapa tu ndio mtu wangu hata saa hii.
Hebu tuone. Unajua mafans wanasema wengine kulikuwa nataka tukuje pamoja kukuona.
Kwanza nashukuru sana wenye walinipigia simu wakanikosa, kuna wenye tu wako na namba za bro. Asante sana kwao walimpigia kunijulia hali, na naweza sema asante sana kwao.
Sasa simu yako juu nilisikia umepata ajali, kukupigia ni mteja.
Nakwambia mtu wangu, hata akili ilipotea wakati niligongwa. Nilikuja tu kujipata hivyo, but si kuibiwa do. Simu tu ndio ilipotea.
So kusema kwa sasa hivi hauna simu na hauna demu.
Kwa sasa hii sina simu. Sina simu.
Simu peke yake?
Eh?
Simu peke yake?
Simu peke yake ndiyo ilipotea.
Na demu?
Ai. Hata sitaki uniulize hiyo story. Mtu wangu sitaki. Nilikuwa nasikia kitambo watu wakisema kaa wasanii sisi ndio tunacheza madem, lakini nimeona pia si tunachezwa mwanangu kabisa.
Lakini pole bro, I'm sorry kukuja kukuharibia, lakini si kuharibia, ni kukuonyesha ukweli.
Si kuharibu. Kwanza naweza kuunga mkono juu ulinisaidia. Kaa ungekuja singejua natembea na nani, singejua best yangu ni mtu hata nikilala anaweza ninyonga juu. Unaona? Kwanza anaweza kuunga mkono sana Johncena Silver TV.
Na huyo pesa yako bado pesa unaendelea ama ulikuwa pesa yako na nakula mali?
So best yangu wewe mwenye alikuwa best yangu. Huyo hata pia sijai muongelesha na hajai nitafuta pia, haina haja tu tuongeleshane, na ni mtu unaona natembea na demu wangu kabisa, hata niko na mpango wa kumuoa na unaona na yeye alikuwa anajua kabisa venye tumefika mbali na huyo demu.
So let's say ulimwachia demu wako.
Sidhani kama ataendelea juu pia huyo demu niko sure aliumia sana.
Ah, sawa.
Kabisa. Gari ilitokea tu nyuma, hata nilishindwa, kwani nimerogwa ama ni Samsung ameenda kaniroga kwanza ndio nimwachie huyo demu. Huyo Samsung si mzuri
Ni aje, ni aje? Si unajua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Msijali mazee. Leo tumeamua kunywa soda ya Cocacola. Coke wenyewe. Si mnajua tu. Na nadhani mnamjua, mmewahi muona kwa video ya latest nimefanya juzi, loyalty test. Na mliona kenye alifanyiwa. Mliona aliachwa, si ndio bro?
kabisa.
Sitaki niueleze sana, nataka uambie wewe nani na ilimekuaje kuaje juzi ukaachwa na demu wako. Na maana mimi ndio nilikuja nikawa mkosaji sasa, mkaje nikafanya mkakosana.
Mi kwa majina naitwa Lion Talent. So wewe hukufanya kitu Chochote eti tukosane. Kwanza ulinisaidia juu isipokuwa ni wewe ulikuja, singejua hata best yangu ningekuwa tu nikifikiria, ah, huyu ni mtu mzuri kwangu. Venye yeye alikuwa anajua huyu demu tumefika mbali naye, hakuna kitu kaa hiyo angeweza kufanya. Na huyo demu wangu pia ulinisaidia pia nikajua huyo ndiye nilikuwa nimechagua mtu wangu, unaona. So imagine mtu kaa huyo umpeleke kwa nyumba, taendelea tu kukucheat. So ulinisaidia. But siku ya kwanza tu ile siku ndo nilikuwa nimekufikiria vibaya, sorry, but nimeona we ni mtu mzuri. So unaona hata umekuja umenipiga surprise, sikuwa nafikiria kama unaweza come kwa nyumba. Umefanya poa sana kufika kuniona. Juu sijai enda tao tena juu najua nimeumia sana. Yep.
Sasa ilikuwaje sasa? Unajua nilipigiwa simu na beshte yako, sijui alitoa namba yako wapi. Akanambia nani yule kuwafanya hii interview loyalty test amegongwa na gari, amepata ajali barabarani. Sasa nikashtuka bro. Na upiga namba yako ni mteja. Mbona hebu tuelezee ilikuwaje?
Huyo jamaa, huyo si jamaa wa kawaida kwangu. So ni jamaa tunaimba na yeye, anaitwa Rafi J. Alifanya poa sana juu hata alikuja kunisalimia hapa kwa nyumba, ndo tuliongea hata nikakutumia ile voice. Kabisa kabisa, alifanya sana. Asanti sana Rafi J. Kabisa.
Na hiyo ulitoka wakati nimetoka huko nimewacha iliendaje? Juu nilimalizana nikatoka huko. Wewe ulitoka mkakosana, si ndio?
So
Mbona uliamua kumwachia demu wako?
mimi mtu wangu ukiniona hivi so kwa wale watu wa karibu na mimi huwa wananijua mimi nakuanga na hasira za juu. So kujiepusha na vitu zingine zinaweza fanyika, ndio maana uliona hata niliwaacha hapo. Nilienda tu kwenda mtu wangu, nilishuka gari kutembea tu kidogo, sijui gari ilitokea wapi linikwaruza nikaanguka. Unaona venye tu niliumia sana, unaona. So, hapo simu ikaenda, lakini pesa yenye nilikuwa nayo hakuna kitu iliguzwa, ni simu tu ilipotea.
Pole lakini. So simu
Sijui kaa ilitoka kwa mfuko ikaokotwa na mtu kabisa kabisa.
ilikuwa saa ngapi?
Oh, ilikuwa kaa 9:30 hivi.
Ya nini, wakati tumetoka huko na ukatoka hivyo. Na huyo demu wako sasa yuko wapi?
Huyo kuanzia hiyo siku hata akipitia kwa mabeste waniongeleshe sijui nini, hata nalenga stori zake, siwezi rudiana naye.
Hajachukua hatua kukupigia kwambia nakupenda ama alikuwa hakupendi tu akachagua akaona achague mwingine?
So anapitia kwa watu wengine tu waniongeleshe nimrudie, anajuta. Lakini mi siwezi fanya hiyo kosa. Jana ndio nilikuwa studio, kuna kanyimbo nilikuwa nimeenda kuimba tu kuhusu hiyo. Mtu wangu ni nyimbo ya hata watu wakisikiza watasema kusema ukweli ulikuwa umeumia kabisa.
Ulikuwa umeandika nyimbo sasa venye umeumia ukaandika nyimbo.
Ilikuja tu hivyo, si unajua wasanii kuna venye tuko, kitu ikikua tu alafu uingie kwa unaingia hiyo mudu unaandika kitu noma. So niko sure watu wataipenda, watu waliumizwa kama mimi. Kitambo nilikuwa nafikiria wasanii ndio wanacheza watu, kumbe pia si tunachezwa.
Si wasikie hiyo nyimbo, wasikie tu yenye ulikuwa umemwandikia demu ama.
Yeah. Umenifanya nikaumia mbele ya watu mimi nikalia, umenifanya mimi nikaumia mbele ya watu mimi nikalia. Sikujua kwamba ushanitenda, nilidhani kwamba ushanipenda, na nyimbo nzuri mimi nakuimbia, ipo siku itakufikia. Bro, hata sitaki kuendelea, itanikumbusha tu hizo vitu kabisa.
Lakini si unajua tu bro, hii maisha lazima kupitia, na hiyo inaitwa loyalty test. So usije ukanichukulia vibaya, unaona? Unajua watu wengine kwa comments wanaongea vibaya, wanaongea kivyao, wengine matusi, unajua tu.
Kabisa.
Wengine wanasema eti ilikuwa ni kwake tu, lakini maybe Ameona tu ameamini. Wakati ukiangalia message, sijui kama umeangalia angalia simu hizo message.
Yeah.
Unasema kama huyu demu huyu wa watu, kuna huyu anasema huyu demu alikuwa suspicious kutoka mwanzo.
Yeah.
Hata alisha delete zingine.
Yep.
Unaona message?
Kabisa.
Naona kuna message kama 300 plus hapa.
So kitu naweza
Wengine kama wasa wanamtusi huyu ex, sasa hii ni let's say ni ex wako, si ndio? Unaona kama wanasema huyu this guy is idiotic sana. I'm sorry to say that.
Yep. So kitu naweza ongea kwa hawa, naona kusema ukweli watu wengi waliumia, na nimeshukuru sana kwa hawa wengi wenye waliumia. Kuna watu wengi pia walikuwa wanapitia kwa simu ya bro wangu, najua simu yangu ilipotea, wakiniambia pole. Wengine wameumia sana kuona kaa nimekuwa hivyo. Sasa hii ni sijui hao wengine umepata wakitoka, ni watu walikuwa wamekuja kuniona pia huku home. Waliumizwa sana na hiyo kitu. Kabisa, nimeshukuru sana. Niliona kuna watu wananipenda kabisa.
Unaona kama huyu mtaka yote kosa yote, si ndio? Hiyo hii yote pia huyu atamfanyia tu hivyo. Ni vile alikuwa na vile alikuwa ulikuwa umemwenda job kumchukua.
Kabisa. Nilikuwa nimemwendea tu kazi kabisa, kumchukua tu.
Sasa wanakwambiaje huyu girl ni cheater. Jamaa mdamba utafute dafu true love. So wamesema utafute true love.
Yep. Oh, venye niliumizwa kidogo, kutafuta naona kanda take time kwanza juu.
Ogopa wengine Samsung ndio huyo sasa alikuwa anaitwa Samsung, wewe ogopa Samsung. So wanakwambia ogope Samsung.
Ndio maana mi sahii si best yangu. Kwanza hiyo siku sijai muongelesha kabisa. Hiyo ni kweli.
Sasa na huko bro, familia yenu inasemaje akina kama kakako hivi marafiki zako?
Mi niko na mabro wawili, kusema ukweli, wamekuwa karibu yangu sana pia. Naona sahii kuanzia hiyo siku siwezi ingia kazi, naona lazima nikae tu kidogo kwa nyumba juu unaona venye mkono iliumia, na unajua kazi yangu ni ya mikono, unaona.
Na kama hao wanasema you all act, walikuwa wanasema tulikuwa tuna act, tunaambiaje?
Wewe unajua mi unajua mi ni mwimbaji, komenti kaa hizi unajua kitu wanaongelea, kaa we ni msanii lazima tu uchukulie venye imekuja. So kaa huyu ameona hivyo ni poa, lakini unaona watu wengi waliona ni ukweli
Wengine unajua sasa dunia hii huwezi pata kila mtu ako perfect mwenye anakusupport. Wengine wanakuwa wako opposite. Unaona?
kabisa kabisa. Kwanza umefanya poa kufika mtu wangu, sikuwa nafikiria kaa unaweza fika.
Lazima bro ungefika juu hiyo mimi maybe mimi ndio nilisababisha yote ikafanyika.
Nimeona wewe ulifanya poa juu nilijua best dem. Bro, asante sana, ulifanya vizuri
Lakini bro sijali.
kweli.
Na akitaka mrudiane.
Haiwezekani, si nimekwambia kuna watu anatuma wanafika kwangu. Hata juzi, hata huyo sidhani kaa ako na adabu. Imagine amepitia hata kwa bro. Hiyo kitu imenishangaza, eti anatuma bro wangu eti wende uniongelee. Amuongelee vipi? Kwani mi sahi kwanza ashajua nilipata ajali, anaogopa kufika kwa nyumba. Na hata akiona hii interview asiwahi fika kwangu. Na sitaki mtu yoyote akuje kumuongelea tena. Sijui amekuja eti ni kumuombea msamaha, sitaki. Sawa.
Na huyo boy mwingine bado waliendelea naye huyo pesha yako.
Hiyo swali ni ngumu. Hiyo swali ni ngumu mtu wangu. Najua siwezi wafuatilia. Unaona kama mi venye niko, mi kaa hao tushamalizana, siwezi wafuatilia. Unaona nikienda kuwafuatilia tu ni kujiumiza. Ama ni aje?
So tuseme ajali ulifikiriaje ama ulikuwa unavuka barabara uangalii barabara?
Hapana. Gari ilitokea tu nyuma, hata nilishindwa, kwani nimerogwa? Ama ni Samsung ameenda kaniroga kwanza? Ni Samsung ameenda kaniroga, unajua Samsung, hey. Nilifikiria ni yeye ameenda kuniroga ndio nimwachie hiyo dem. Hey, Samsung si mzuri kabisa.
Hospitali ulijipeleka hospitali mwenyewe?
Oh, mi nilifika nikaenda na mabro ni kwanza nimeshukuru sana hata wewe unaona venye tumetokea tu hapa ukakataa nilipe pesa za hosi ukanilipia, nimeshukuru sana. Kwa umenilipia pia.
Asante sana kwako.
Lakini ni lazima kusapotiana. Unajua mimi ndio nilisababisha hiyo ikafanyika. So ni lazima ningeshughulika kidogo pia mimi.
Wewe umekuja kama malaika, unaona? Mungu, unajua Mungu anafanya na njia mingi. So aliona mi venye niko mromantic, demu hakuna kitu anakosa, kila kitu nampea, unaona? Alafu wewe ndo Mungu akakutuma. Hapo ulikuja kama malaika bro. Kabisa.
Nikakuja kuharibu ndoa, ama si ndoa, ni uhusiano.
Sikia, usiseme tena eti uliharibu. Hapo ndio utanikasirisha mimi.
Watu wananiambia mimi naharibu ndoa, ndoa za watu.
Sasa nimekwambia moja, pia wewe ni mtu umezoea hizo maneno. Si ya kwanza ulikuwa umepost, unaona? So ni vitu umezoea. Hao watu achana nao mtu wangu, ama ni aje?
Ni sawa bro. So kenye naweza kwambia, acha ni siwezi kukuadvise urudi kwa udemu.
Yep. Umesema kitu nimerudia. Hata mimi nimemkataza tu asiai hata kunifikiria kabisa.
Sawa bro, alafu nasikia unaimba poa.
Asanti sana, nimeshukuru kabisa.
Uendelee hivyo hivyo.
Asanti.
So umesema wewe ni msanii?
Mimi ni msanii.
YouTube unaitwa nani?
Lion Talent. Yeah. But kuna manyimbo mingi sana nimeweka kwanza, ziko kwa jikoni kwanza. Siwezi post saa hii. Zenye ziko ni za kitambo, unaona? But zile mpya zitakuja zikikuja. Unaona mziki wa saa hii kuendelea tu kuposti posti manyimbo nini, mi nimeanza kwanza, nimeacha kwanza nifanye album, alafu ni posti zote zikija tu the same time.
Oh.
Juu hata manager wangu mwenye alikuwa ananisupport saa hii ameelekea ng'ambo, saa hii hajai niongelesha, so acha tu.
Hebu tuimbie tusikie nyimbo zenye unaimba apart from hiyo yenye umeimbia demo huyo mwenye mmeachana naye. Nyingine tofauti. Tusikie
Ingine tofauti. Ja. Ebu wacha kulia haki mimi nasema no, kama nimekosea wacha mimi niseme sorry, ukupoteza tena mi haki siko tayari, panda milima tukashuka na mabonde, kapita kila kona mu mashamba ya Gihinga, hivi ni kitu gani unachotaka nikupe? Te kama sina gari nitakupeleka mahali, nikupeleke kwetu mpaka wote wakubali, kwa pendo lako kari tama takulika sali, sitaki uende mbali naweza kosa kutulia, nisongeye karibu moyo wangu tulie, nishike mkononi, hii safari siyo fupi, lakini nikiwa nawe lazima nitatoboa, kukuwacha never, you my lover. Nikiwa nawe lazima nitatoboa, nikiwa nawe lazima nitatoboa.
Safi bro.
Asante sana.
Safi, utapona lakini. Yeah.
Asante.
Yo mazee, najua mna watch hii show yangu. Na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mnaona ni msanii, kumbe alikuwa msanii. Na nilienda kuharibu uhusiano wao. Lakini I'm sorry. Si unajua tu kinywaji ni gani? Kinywaji ndio hii kama kawaida, kama dawa.